Antivas Shayo, paroko na dekano wetu, wapendwa wenyekiti na viongozi wote, halmashauri tendaji, wapendwa watawa, shemasi, familia ya Mungu Kristo. Kuna mtu alinitumia clip, kapicha kafupi, na ndani yake ni mtoto mdogo, nadhani ana miaka 6, hata mimi sidhani imefika, lakini mtoto huyo anampita paroko. Sasa paroko aliposema kwamba nyie mnatimiza miaka 4 leo na mlivyonona kimaendeleo kiroho na kimwili, nabaki kuwapigia saluti. Hongereni sana. Kwanza na wasifu maendeleo ya kiroho. Parokia inaendelea vizuri sana, tumesikia mwenyekiti hapo leo, na leo tumeona wana kipaimara 60. Nishukuru wale wote mnaoshirikiana na uongozi pamoja na paroko wetu kuhakikisha hilo linafanyika. Washukuruni sana. Lakini pia hili jengo nalo linasema sana. Ni kweli walipokuja paroko na halmashauri na mwenyekiti na halmashauri, mwanzoni sikuwa mrahisi hivyo. Nilitaka nione kwanza ramani yenyewe, alafu wanieleze pesa inapatikanaje. Kwa hiyo niliwatikisa kidogo, lakini baada ya kunihakikishia kwamba mipango iko vizuri, nikasema okay, muendelee. Kwa hiyo nawapongezeni, hongereni sana kwa kazi yenu nzuri. Na wapongezeni wote ndugu zangu kwa jinsi mlivyoshiriki, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa mchango, kwa mawazo, kwa yote, na kwa uvumilivu pia. Kila siku naambiwa mchango wa pili, si mchango wa ngapi, naweza ikachosha, lakini hamkuchoka, mmesimama imara, safi sana. Lakini pia nipende kuwashukuru Mkombozi Bank, namuona Dada Choice hapo. Mkombozi tunasema ni benki ya kanisa, lakini kiukweli ni benki yenu. Mtakumbuka miaka 10 iliyopita mlitangaziwa na maaskofu kwamba wana mpango wa kuanzisha benki, na akasema anayependa kununua hisa na anunue. Kwa hiyo ninyi mkanunua hisa, na zile hisa ndizo zinafanya Mkombozi uwepo. Kwa hiyo Mkombozi ni benki yenu. Sasa kama ni benki yenu jamani, kwanza muipongeze kwa kufanya kazi nzuri, jipongezeni kwanza. Lakini la pili, kama ni benki yako unaitumia, lakini hebu niambie wewe baba, unahitaji kununua shati, mke wako ana duka la shati na jirani ana duka la kuuza shati. Unatoka nyumbani unapitiliza duka la mke wako, wala ndani utazami, unakwenda kwa mama mwingine kununua shati. Ukija nyumbani sasa utakula kweli? Mama akajua umeenda kwa mwanamke mwingine kununua shati. Siku hiyo na mwiko anaweza kukufuata, si ndio? Sasa ndugu zangu, benki ya Mkombozi ni yako. Alafu unapitiliza unakwenda kibenki kingine hapo. Sawa hiyo? Naomba wote tufungue akaunti Mkombozi Benki, tuweke pesa Mkombozi Benki na tukope Mkombozi Benki. Sawa? Tujipigie makofi benki yetu. Wapendwa, najua mnasubiri kwenda nyumbani na kusherehekea na kurudi jioni hapa. Niombe tu kwamba kwa sababu tumekopa Mkombozi Benki, hiyo pesa lazima tuirudishe. Najua tunarudisha, lakini lazima tuendelee kurudisha. Sasa tusipoendelea na spirit ile ile ya kuchangia, mambo yatakuwa si mazuri. Kwa hiyo naombeni sana, msiseme jengo tayari, paroko usituambie mambo ya kuchangia. Naomba tuendelee mpaka tumalize zoezi hili, sawa? Na njia ya kuchangia ni mbili. Kwanza ile michango yetu ya kawaida, lakini pili kutumia hili jengo. Wewe una kisherehe chako, unaenda upange kiholi kingine huko, sawa? Hiyo tumia holi letu hapa. Tuko pamoja jamani? Na ukiona mwenzako anaenda kwingine, mwambie we shosti, mpige na kibao hapo, mwambie shosti, rudi nyumbani, tumia holi letu ili pesa yetu irudi, sawa eh? Mwambie na wengine wote huko. Narudia, Dodoma hii hakuna holi nzuri na kubwa kama hili, hakuna. Kwa hiyo wote hapa, sawa eh? Waambie wengine, waambie ndio. Na nimefurahi kwamba leo jioni tunafungua vitu. Unaona vitu pale? Ni lile bado mpango hizi ningekwenda kujitahidi nikalisukuma lile gitaa hapa, ningepata utamu. Lakini basi jioni mje na familia, afunge vizuri, sababu ndio tunafungua, tunataka na leo tukusanye. Tunaona Vinywaji, lakini kwa pochi kidogo. Basi je, tuende kusherehekea pamoja. Basi Mungu awabariki sana, kila mmoja na nafasi yake.